Migodi ambayo inaibuka. Sasa njia ambazo zilikuwepo za umeme zilikuwa kama nilivyoeleza mwenzangu hazitoshi. Kuna low voltage baadhi ya maeneo, lakini pia kuna maeneo ilikuwa ukiwasha taa inawaka kama balbu. Kwa hiyo tulikuja tukakuta kuna line inapita kutoka Kidatu hadi Kihansi, lakini chini hapa hakujashusha umeme. Kwa mheshimiwa, tulikaa na timu ya wataalamu tukafanya usanifu na tukashusha substation ambayo inapoza umeme kutoka kwenye kilovolt 220 na kutoka kwenye kilovolt 133.
Upatikanaji wa umeme wa uhakika unakwenda kutusaidia sisi kwenye masuala mengi, haswa kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinashindwa kufanya kazi kwa sababu ya ufanisi wa kukosa umeme wa uhakika. Naomba utupelekee salamu za shukrani sana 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 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika leo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niongeze tu kwamba sasa hivi mkoa wa Morogoro umefocus kwenye mazao mbadala, na mazao yote hayo mbadala kwa maana ya karafuu, kakao, maparachichi na kadhalika, yote yanataka viwanda vya uthaminishaji, value addition, ambayo lazima yafanyike on site. Tunashindwa kupata uwekezaji kwa sababu ya tatizo la umeme la kuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwamba hata hivyo viwanda vya kuchakata mpunga na viwanda vingine vinavyochakata mazao.
Na hapa nataka niwaambieni, mradi huu utaleta manufaa yafuatayo kwa wananchi wa maeneo haya. La kwanza, kuboresha upatikanaji wa umeme katika wilaya za Kilombero, Ulanga na Malinyi, na hivyo kuondoa kabisa kero ya umeme kwa wananchi kwa wilaya hizi ambao imekuwa kero ya muda mrefu, na ninyi ni mashahidi na Mheshimiwa mbunge amesema. Lakini manufaa ya pili ni kuwezesha uwekezaji zaidi wa viwanda, hususan viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kama vile mpunga kwa wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi, na hivyo kukuza uchumi wa wananchi kwenye maeneo haya. Nimeambiwa viwanda 54 vitafunguliwa na vyote vitakuwa vinatumia umeme, na bila shaka hii ni hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya wilaya yetu. Tatu, kupeleka huduma za umeme kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo vituo vya afya ili kuimarisha utoaji wa huduma na kwenye elimu ili kuwasogezea huduma wanafunzi wanaojifunza na hivyo kuchochea matumizi ya Tehama na kupelekea kukuza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika wilaya zetu hizi.
Kwa jina naitwa Selemani Sumaili Kadenge, ni mkazi wa uwanja wa ndege ambako kuliko kituo na kituo hiki cha umeme. Sisi tunashukuru sana kwa serikali kuweza kuja kutusaidia kutuongezea kituo hiki ambacho kinaweza kutusaidia tena kutubusi kwa mambo ya umeme. Tulikuwa tunaanza sana kubwa ya kutua katika umeme kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa ujio huu wa kituo hiki kwa sisi wana Kilombero kwa ujumla, kwa wilaya yetu tunashukuru kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza na sisi kutuona kwa jicho la huruma, kuweza kutuletea hiki kituo ili kutuongezea tena kwamba kutupunguzia adha ya umeme na inawezekana ikatoka moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Francis Steven Asanga, ni mkazi wa kijiji hiki cha Kibaoni, halmashauri ya mji wa Ifakara. Mimi kama kijana kupitia kituo hiki cha kupoza umeme cha hapa Ifakara kwa sasa kimemaliza shida nyingi sana za umeme. Kwa mfano, hapo zamani ilikuwa umeme kila baada ya siku mbili kwa wiki huwa unakatika, lakini kwa sasa hatujapata, tangu kimefunguliwa hatujapata hizo changamoto, na tunaamini kwamba leo naibu waziri anapokuja kufungua kituo hiki tutakuwa tuna fursa nyingi sisi kama vijana, kwa sababu sasa hivi kwa mfano mimi nimefungua saluni, kwa hiyo kila siku pato langu la kila siku limeongezeka.